Sijala. Wanasema kuna pilau, nimetoka sijala.
Na huyu ni mwenyeji. Mimi ninapokaa nakaa karibu na Baba Levo kwa sababu mimi kwetu ni Morogoro tu hapo. Nikiwa na drive gari yangu ni masaa 2.5. Kwa hiyo kwenda sehemu ambayo unatembea, tunalala kwenye chombo, lazima uwe na mwenyeji akupigisha story, hadithi.
Angalia kamera peke yake.
Lakini niseme kwamba leo hii tunajiamini kupanda treni kwa sababu ya juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli. Ametuaminisha kwamba tuna treni hii, lakini baada ya muda mfupi tunakuja ya umeme ambayo itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kama tunaiaga hii treni, sababu kuna watu ambao wanakumbuka wajitumia shilingi 10,000 ya blue, sio? Leo hii wanasema wanatamani wangekuwepo kuitumia hiyo 10,000 ya blue. Kwa kabla hii treni haijaondoka tuiwahi kuitumia. Unajua mwezi wa mwakani mapema ni tutaanza kutumia chombo chetu kile cha kuteleza kile.
Naitaka hiyo ya umeme jamani, Kigoma iwe ni masaa 12 tunamaliza biashara. Mzee, leo utalala na nikuhakikishia 100%. Mimi si ndo mtoto wako, utaenjoy kwa sababu tutapiga story, na maana njia pekee ya kukufanya usiichukie Kigoma ni kukupigisha story mpaka unafika
Na niwaambie wananchi kwamba tulichokifanya kwenye ndani ya treni tumezipimp sasa. Hata mkurugenzi wa TRC Mheshimiwa Kadogosa amependa vile ambavyo tumefanya kwenye treni, kwa sababu tulimwomba mtutolee viti, tuweke mini club, tuweke sijui sehemu ya bar, sababu tunasafiri na watu wenye kaliba tofauti tofauti.
hapo kwenye baa. Jamani, hapo baa jamani, baa tale, mngefanya vyote, mngesema mnaweka kanisa, ingekuwa watu wangepata sehemu ya kusali, lakini kwenye baa ndio sehemu pekee ambako mmetisha.
No. Hamna, wanasema kupindapinda kwa dunia ndio kunyooka kwake, sio?
Endelea kiongozi. Okay baba,
Kwa hiyo tunasafiri na watu wenye kaliba tofauti tofauti. Kuna watu wa aina yangu ambao hawanywi pombe, hawavuti sigara, na kuna watu ambao lazima wanywe pombe, na kuna watu wa vibao kata.
ni kweli watu wa aina yangu sasa lazima yeah.
Kama ushawahi kuja kwenye shughuli zetu, vibao kata huwa vinachezwa chini, na hata kwenye treni tumeweka sehemu ya chini ya kucheza kibao kata, si ndio? Tumeweka bar, tumeweka club, yani watu wana chill kwenye club. Yeah.
Babu Tale, kuna ugumu gani ambao umeupata wakati unahangaika na swala la kupata hii treni?
Hakuna ugumu, ndio maana ninashukuru sana juhudi za Mheshimiwa Rais. Watu wanaofanya kazi sasa hivi kwenye sekta za serikali wako very active. Na sio kwa sababu mimi namjua Masanja Kadogosa kwamba nikimpigia blaza tunataka hiki na hiki tunapata. No, ni anajua kazi yake ni nini. Kwa hiyo hata kama wewe ukitaka treni, sisi tumekodi treni bei wa 8, na haikuwa kitu rahisi.
Nani ya? Sure.
Na nilichokipenda ni kwamba mtu anaweza akasema tumedhaminiwa hizi treni, sisi tumelipa pesa cash, na wamesema kwamba tufanye kwa sababu mwisho wa siku Mheshimiwa Rais atataka gawio lake lile.
Bwana. Ah.
Kwa hiyo wakitaka gawio msije mkasema bwana leo hatujapata hela kwa sababu Wasafi walienda Kigoma bure.
TRA baba,
No, basi sisi tutawapa kiasi kidogo japo na nyinyi muonekane mmechangia. Siku mheshimiwa akitaka gawio tunalitoa kutoka ambalo limetokea Wasafi.
Yeah.
Ndio hivyo.
Na Babu Tale, tulikuwa tunajaribu kujiuliza kati ya treni labda na usafiri mwingine wote ule, kwa nini imefikia hatua mkachagua tu kuchukua hiyo?
kosta za nini wewe ukodisha kosta?
Unajua watu
Hapana, kwa kweli watu swali gani waandishi wa habari?
lazima watu wasafiri comfortable.
Kosta za nini brother? Watu wanakodisha treni bewa 8. Unataka kutupeleka kwenye kosta, dereva alenge madaraja, itawezekanaje brother? Tale, endelea baba, endelea kupiga misumari, endelea kupiga misumari.
Kwa ngapi?
Ningetamani kufahamu kutoka kwa Baba Levo, unamhakikishia vipi usalama Tale wakati mnaelekea kule Kigoma?
Naongea nafanya
Maana nasikia kwenu mko vizuri.
ndio. Yeah.
Hii treni inatembea kila mkoa, kila mkoa kuna RPC. Kila RPC ikifika treni sehemu wanapanda askari kwa ajili ya kulinda umma. Mimi na uhakika 100% kwamba hawa wamejipanga. Hii ni gharama kubwa sana kuendesha huu mchakato, ni mamilioni ya fedha.
Hao ni wadhamini wa Diamond, kwa lazima wawepo. Au hizo ni sabuni.
Kwa hiyo mimi naamini wamejipanga, wako vizuri.
Kutumia njiani na kwenda kutumia Kigoma.
Sisi wote tumeambia bwana, wewe ukiwezekana njoo na boxer tu, kula, kulala, kujigaragaza ni humo humo ndani ya treni.
Nafanya interview hapa.
Sasa kama wamejipanga kwa sababu ya sisi kula na kulala na kunywa na kujigaragaza, watashindwaje kwa security?
Hapa kwa
Hii treni inapita kila mkoa. Kila mkoa kuna RPC. Lazima RPC ahakikishe treni imepita kwangu salama, kwa sababu Magufuli anajua wasanii wa Tanzania wanasafiri kwenda Kigoma.
wapo ndani ya.
Yeah.
Tulikuwa tunajiuliza swali jamani,
Huyu RPC gani atakubali watu waweke matatizo kwenye mkoa wake?
kwenye mji wake.
Sio rahisi.
Teta shida.
Kwa hiyo swala la ulinzi ni mkubwa sana. Unajua leo taifa liko ndani ya treni. Hapa treni ikipata tatizo lolote, dunia nzima itajua kwamba treni ya Tanzania imepata tatizo.
Yeah, sure.
Hapa lazima tujimwambafai kidogo. Kuna icon wa taifa Diamond Platnumz na timu yake na other artists wapo kwenye hiyo treni.
Yeah. Yeah.
Tukiumia, tukipata matatizo, maanake taifa limepata tatizo.
Ya, yani.
Wow. Kuna watu ambao wameweka hela zao kama Universal, watabidi walalamike kwamba ile nchi haina security. Tunalindwa na tunaamini kwenye kwa Mheshimiwa IGP, tunalindwa vizuri, tuna ulinzi kutoka hapa mpaka Kigoma kwenda na kurudi. Ikiwa analindwa nyumbani Dar es Salaam, hiyo hizi sasa hivi Tanzania hamna kabisa, hamna vibaka, hata wale yani waliobakia ni wale wasimu wale cha mbio, na kwa sababu ni watoto wadogo tu, lakini wale wezi sijui ya ngunju sijui ni hakuna. Naomba mnisaidie niwahi kuona jumba
Ni Babu Tale, swala la mwisho, swala
Sasa ni nini
langu.
la mwisho tu Babu Tale.
kilichofanya mkairisha safari juzi
Tulikuwa tunaongeza vitu kwenye treni na tulikuwa tunalemba ile club, haikuwa imekamilika. Tukasema hatuwezi kuingia kwenye klabu ambayo haijakamilika. Kwa maana nakwambia humu ndani leo ni starehe kwa kwenda mbele.
Acha, acheni jamani, acheni.
Miaka 10 ya Diamond sio kitu kidogo. Na kusema miaka 10 yangu naenda kuitumia nyumbani, kuna sasa hivi tuna ndege za kutosha tu.
Jambo la heri.
Tungeweza kuongea na nani ya Tanzania, tukapanda wote kwenye ndege tukafika Kigoma.
Ya Tanzania, yes.
Sababu ya kusema wote tuingie kwenye treni, kusema kwamba no, tuendeni tukafanya kama adventure. Tunaangalia utalii wa ndani, kila sehemu tunaiona. Hivyo ndugu waandishi, najua hamwezi kumaliza.
Babu Tale, sasa swala la mwisho kwenye kupata watu ambao akina Baba Levo na watu wengine ambao wanaenda Kigoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba show inanoga. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya watu mmewaacha na ni watu wa msingi sana ndani ya WCB.
Hiyo wa msingi unamjua wewe, naomba kupita.
Wa msingi tupo.
Wa msingi
Maswali yako wa msingi tupo hapa.
Bwana, nadhani
Sisi ndio watu wa msingi.
Baada ya